Kama bwana mnatuchosha tu kuwasikiliza nyie Yanga na Singida.
Akina Ukwa.
Aki na ukwa, pipa na mfuniko.
Masanza alisemaje?
Masanza anasema Dula na Abdalla.
Dula na Abdalla mechi ya leo.
Lakini kabla hujaenda kuzungumza, kocha pia yeye alizungumza, Miloud Hamdi, na kusema kwamba wanaonifahamu wanajua namna gani ninakuwa na uchu wa kupata ushindi, lakini hilo haliondoi ukweli kwamba tunapaswa kuheshimu wapinzani. Nikisema nawaheshimu wapinzani haimaanishi nina hofu, namaanisha mpira wa michezo wa ushindani na kila mtu anatumia mbinu mbalimbali kujaribu kushinda, hivyo lazima niende kwa tahadhari na umakini kama nahitaji kupata alama tatu.
Of course, nafikiri kama unakumbuka game ya kwanza ya Hamdi akiwa na Young Africans dhidi ya JKT, haikuwa mechi ambayo ilikuwa inafurahisha kuitazama. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu hata kuona Hamdi anataka kufanya nini ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini mchezo wa pili dhidi ya KMC at least tuliona some improvements, yale mambo ambayo alikuwa anaimba kwamba okay, mimi nataka hata kama nimepata matokeo nataka niendelee kukushambulia kuhakikisha napata magoli mengi zaidi, na ndio mpira ambao yeye anaenjoy kucheza. Kwa hiyo nafikiri kwenye ile mechi pia tuliuona. Sasa anakutana na waajiri wake wa zamani ambao ni Singida, ambao watu wengi wanawafananisha kwamba ni Abduli na Abdalla, lakini mi binafsi kwenye mechi sijaiona hicho kitu.
Na Abdalla.
Yaani sijaiona kwamba kuna ushikaji kwenye ile mechi, kwa sababu kama nakumbuka mechi ya mwisho ilienda kuchezwa Zanzibar, ilikuwa mechi dume kweli kweli. Yaani ilikuwa ni mechi ngumu na uliona iliamuliwa kwa bao moja peke yake, na bao lenyewe ilikuwa sio bao la mbinu za mwalimu, ni ule ubora tu wa mchezaji mmoja Pacome Peodoh Zouzoua, left shot nje ya box anafunga akiwa ameitafuta engo ya kule juu kabisa. Kwa hiyo nafikiri ni tough game kwa Young Africans, ni tough game kwa Singida. Singida hawajakuwa na fomu nzuri tangia ligi ilivyorejea, walifungua michezo miwili, wameshinda huu mchezo uliopita, lakini sasa wanakutana na Yanga ambao pia inahitaji alama na inahitaji kuendelea kujisimika, kukaa pale juu ambapo wanajua kwamba Simba ana kipolo na Young Africans anahitaji kushinda mechi zake kuhakikisha anaendelea kusustain kukaa pale juu. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni game dume, game ambayo yoyote anaweza kashinda, kwa sababu Singida kuna wachezaji ambao wakienda Young Africans wanaanza na kuna wachezaji ambao wakitoka Young Africans wakienda Singida wanaanza. Kwa hiyo sio timu ambazo zimepishana sana kiuwezo, ni timu ambazo kwa mchezaji mmoja mmoja kuna namna wanashabiana kiuwezo. Sasa mwalimu atakayekuja na mpango mkakati sawa na wachezaji watakaotimiza majukumu extra ndo atakayeibuka na alama tatu kwenye mchezo ile hii.
Hivi leo kweli Azizi atakuwepo leo?
Yaani akiwepo na akianza.
Au atakuwa yuko honeymoon?
Ndo hali kwa lini? Ndo hali kwa lini?
Jana.
Jana.
Kama atakuwepo na ataanza, basi Hamdi ana kazi kubwa sana ya kufanya. Yaani wale walioko nje ina maana hawana uwezo wa kushika ile nafasi hata kwa muda. Yaani kama mtu jana alikuwa na shughuli na inawezekana labda kama wali maintain baada ya shughuli tu wakamfungia mlango tuondoke twende nyumbani, kwa
Lakini kaka shughuli.
Amna.
sababu wachezaji pia walikuwepo kwenye shughuli ya wachezaji wenzake.
Lakini ni wachache wanahesabika na wengi hawaanzi.
Ndo anasema
Ambaye anzi pale nani?
Msheri, Kibwana.
Basi.
Kibwana siku hizi Kibabage alikuwepo.
Pacome alikuwepo. Pacome alikuwepo.
Pacome, Aucho,
Aucho alikuwepo.
Aucho, Musonda
Msonda.
Ndio maana anasema
jamani.
Mbona Msonda umemwandaleti?
kama baada ya ndoa walichukuana wakarudi kuendelea na program za timu, well and good. Lakini kama aliruhusiwa akaondoka kidogo afu anarejea leo kwa ajili ya mchezo, basi wale ambao wanacheza nafasi yake wanatakiwa kujitathmini sana. Ina maana hawezi hata kumshikia Azizi ile nafasi kwa siku moja ili aendelee kufanya mambo yake. Lakini binafsi mimi kama mimi, kutokana na excitement iliyokuwepo, kutokana na tension ambayo imetengenezwa kwenye mitandao ya kijamii, regardless kwamba ni top performer team, mimi angekula mkeka. Yaani unaoa katikati ya msimu, mechi inaendelea, tunaelekea kwenye mechi ngumu kama ya Singida, mechi ambayo tunahitaji alama tatu kuhakikisha tunajisimika kukaa pale juu.
Na Juma. Hapo kuna Singida, kuna Mashujaa. Atakuwa hajamaliza honeymoon.
Of course, yani
Kuna harusi haijafungwa bado.
ndo maana
Hajafanya sherehe bado.
Harusi tayari ilikuwa jana.
Ile ni ndoa.
Yes, ndoa.
Harusi.
Kwani ndoa na harusi ni sawa?
Ile ni party. Yes.
Vitu tofauti.
Ni sawa? Tofauti
Kuna
Ndoa na harusi.
bana.
sherehe na ile kutimiza jambo.
Ile ni ndoa.
Yaani kuna mfano mimi ndoa ndoa mfano mimi na mwanamke yote tumeoana, wazazi wamekubaliana, mali zimepokewa, tunatambuana, kila kitu shwari. Pale ndoa. Harusi sasa ndio ile
Ni ile sherehe.
Na okay.
tafrija baada ya kila kitu.
Sasa hapo kuna kazi.
Ndoa inafanyika kanisani kama nyinyi mnavyofanya msikitini.
Sherehe ukumbini.
Sherehe ambayo ndo harusi ukumbini, ushahidi tu.
Ndoa harusi ukumbini. Sasa hapo kuna mawili.
Kwa sababu kuna kitu kimoja, yaani Azizi sio mgeni kwa Hamisa, wala Hamisa sio mgeni kwa Azizi. Mi kama ningekuwa ni sehemu ya mwalimu ningempa mchezaji walau hata mapumziko ya siku 3 kwanza. Yaani hizi siku 2 atakuwa ashinde tu na msuli. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo asingekuwa ni sehemu ya mpango kazi, kwa sababu unajua ukiangalia ni kwamba Young Africans hawana uhaba huo wa wachezaji, si ndio?
Mambo ya ndoa hayo. Yeah.
Kwa sababu hata ukisema waanze wote wacheze, bado kuna wachezaji ambao watakao kuwa nje bora, pengine wawili ambao wenye ubora kama Stephane Aziz Ki.
Hivi Juma ilikuwa ni sahihi kufanya hivi vitu ndani ya muda?
Yeah, ni sahihi.
Yaani ndoa
Lakini hiyo ni maisha personal naniliu.
Kwa sababu hata engineer mwenyewe anakuambia miongoni mwa
Kuna maisha baada ya kazi.
ndio.
mafanikio ambayo Azizi ameyafanya ni kuoa. Kwa hiyo sisi wao kuna kitu kimoja ambacho tunaambiwa ambacho hata Mwenyezi Mungu amekisisitiza, mambo matatu ambayo mwanadamu anatakiwa kuwaishwa nayo, si ndio? Jambo la kwanza, yes, anapofariki basi azikwe kwa haraka.
Kuwaishwa nayo.
Anapotaka kuoa basi aozeshwe ama aolewe aoe kwa haraka.
Kwa haraka.
Jingine mtu anapofariki. Lakini angalia ndoa ilivyowekewa uzito. Ikitokea labda kuna ndoa leo labda saa 7 mchana, si ndio? Alafu mnamke ile asubuhi umetokea msiba, basi jambo la kwanza ndoa inatakiwa ipite. Baada ya ndoa ndo mnatakiwa muendelee na taratibu za mazishi.
Ndo mziki. Du.
Kwa hiyo ndoa ni jambo ambalo ni la haraka zaidi kuliko kitu chochote.
Yaani imetokea msiba na ndoa inaanza ndoa,
Mnaanza ndoa kwanza, mnaimaliza ndoa, baada ya hapo ndo taratibu za msiba zina.
Kwa pengine mambo yanaweza kuwa mawili, yakaanza au asianze. Na hiyo mechi ya Mashujaa hiyo itakuwaje sasa?
Apumzike tu.
Maana harusi tarehe 19.
Apumzike.
ambao wachezaji pia itabidi waende.
Sasa kama wewe ndugu yangu.
Yaani ina distort sana mipango ya timu. Yaani mimi
Hamna bana.
Afu hata Yanga wenyewe ukiangalia weekend hii wote walikuwa busy.
nakwambia. Yaani kama kuna msimu ambao Young Africans kama watakuja kufanikiwa yani kama watafanikiwa kuchukua
Wamerelax sana msimu.
Wamerelax.
ubingwa, yani watakuwa kweli kudra za Mwenyezi Mungu zipo upande wao.
Ni Mungu tu.
Yaani ni timu ambayo sasa hivi bana.
Inaanza tu.
Yaani bana.
Na pengine tutakuwa sahihi tukisema wapinzani wao walikuwa dhaifu pia.
Yaani haiwezekani timu kwenye misimu
Juma sijakuelewa.
Yaani tutakuwa sahihi kusema kwamba walikuwa wanashindana Yanga, Yanga akichukua ubingwa msimu huu, kwamba walikuwa dhaifu.
No, yeah, exactly.
yaani haiwezekani timu kwenye season moja imebadilisha makocha watatu.
Makocha watatu.
Kwenye hiyo hiyo timu ndani ya ambao walimu kuna walimu ambao wamepishana falsafa kabisa. Gamondi na Sid walipishana kabisa falsafa, lakini pia Sid pamoja na Hamdi wamepishana kabisa falsafa. Wakati wachezaji wanatakiwa kuadapt mbinu za huyu kocha mpya,
Ambaye ndo pengine alikuwa na siku 2 tu na timu.
wachezaji wako huru kusherehekea sherehe ambayo ni ndoa, harusi.
Sio wachezaji mpaka na viongozi pia.
Kulikuwa kuna kutoa mali, kuna kutoa mali, kuna ndoa, afu kuna sherehe.
Alafu kuna sherehe.
Yaani kitu ambacho kiwezekana kikafanyika ndani ya siku moja mbili, wenyewe wanataka kiende mpaka almost wiki nzima. Wakati wanajua kweli tuna mbio za ubingwa. Ukiangalia Young Africans, matukio ambayo yanaendelea, lakini pia jinsi ambavyo msimu ulianza, lakini pia ratiba, ni kama hawako serious na kuchukua ubingwa.
Ratiba.
Labda malengo yao yako kwenye FA.
Labda useme hivyo kwa sababu ile ndio game.
Labda hawajaweka nguvu kwenye ligi kuu.
Sasa kama timu kama Young Africans weke malengo kwenye ligi kuu, ina maana sasa hapo tunatakiwa tuanze ku question uwezo wa viongozi wanaowaongoza. Sababu it doesn't make sense. Umebadilisha makocha watatu Betha ambao wanapishana falsafa. Una mchezaji ambaye anataka kuoa katikati ya msimu, wakati ambao anataka kuoa ni mchezaji tegemezi of course, wakati ambao anataka kuoa mnalielongate hili jambo, yani
Na mchezaji tegemezi.
Robo ya timu inashiriki.
ili inashiriki kwa sababu lazima washiriki, si ni wa familia yake au yani sikatai wachezaji kushiriki.
Na hiyo siku ya sherehe nahisi kikosi chote, squad yote itakuwa ukumbini.
Yes, sikatai wachezaji kushiriki.
Sema hapa kamisi mtu mmoja tu hapa.
Nani?
Kamisi Gamondi issue.
Mwanae sana yule.
Yaani Young Africans kama watatoa ubingwa msimu huu, basi wapinzani wao watakuwa ni wapinzani wa hovyo sana.
Wali, ya.
Yaani hawako serious na mambo ambayo wanayafanya.
Sawa bwana Mitanange, siku ya weekend ambayo ni jana ilikuwa ikilindima na matajiri kutoka.